Kisasi, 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 kisasi. Watu wanauana kisasi, watu wanachinjana kisasi, watu wananuniana kisasi, watu wanauana kisasi, watu wanachinjana kisasi.
Unatuchukulia poa kila siku. Kifo chako kipo mikononi mwetu. Tunaanza na wewe mpaka familia yako. Usichukue poa. Sawa?
Kisasi, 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 kisasi. Watu wanauana kisasi, watu wanachinjana.
Mbona kuja kukamata? Nakuuliza.
Hebu mwache, usitumie nguvu.
Hebu nyie acheni utoto. Binti nenda.
Dada, wewe ni nani? Na kwa nini niko hapa?
Nilijua tu kwamba ukizinduka lazima utaniambia hivi. Ila mimi nilikuokota katika mazingira magumu sana na ya kutisha. Sijui hata nikuelezeje. Nimekuta katika dimbwi la maji machafu ukiwa umelala kifudifudi na ukiwa umepoteza fahamu. Hivyo basi nikaona si vyema kukuacha pale peke yako. Nikaona nikulete hapa nyumbani kwangu niweze kukupa huduma ya kwanza, nijue jinsi gani niweze kusaidia. Na pia nimeshukuru ulivyozinduka ili uweze kuniambia wewe ni nani na unatoka wapi.
Ukweli ukitaka kujua kwamba mimi ni nani, nitakuwa sina majibu ya kukujibu kwa sababu hapa nilipo sijui kwanza mimi mwenyewe kama niko wapi. Na sielewi kwamba nini kilichonikuta mpaka nimekuwa katika mazingira haya.
Unajua unanichanganya sana kakaangu. Kweli mpaka nimekuleta hapa nina nia kukusaidia. Lakini hujui wewe jina lako. Hujui unatoka wapi. Hivi kweli mwenyekiti akigundua mimi nimekuweka humu ndani mtu ambaye hajui jina lake, hajui kutoka, huoni kama utaniletea matatizo mimi?
Ukweli kwamba dada, kwa kuwa umeamua kunisaidia, nilikuwa bado nahitaji msaada wako. Kwa sababu hata kama ukisema sasa hivi uniambie niondoke, nitakuwa sina pa kwenda na sielewi kwamba hapa ni nani, niko wapi, sijui chochote. Kwa kuwa uliamua kuonesha nia ya kunisaidia, nilikuwa naomba tu uendelee kunisaidia. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa sababu kama ulionesha nia ya kunitoa huko uliponitoa na kunifikisha hapa kipindi nikiwa sijitambui, Kwa hiyo nilikuwa naomba tu endelee dadangu kunisimamia hilo.
Basi sawa kaka. Mimi nitakusaidia. Na basi pumzika, ngoja nikaendelee pale kuchemsha mboga na ule mchunga wangu pale kwa ajili ya kutengenezea dawa.
Mashoga zangu nimeweta hapa, kuna kitu nataka niwaambie.
Kitu gani tena iko?
Kashaanza huyu.
Haya, mimi ndio anza. Wewe unachokijua kiseme, kwa sababu mimi si nimeanza. Kwa sababu mimi siwezi kuongea afu ukadakia maneno nimeanza. Haya, nimeanza nini? Haya, ongea nilichokuwa nataka kusema.
Yaani ukakana na sisi muda mrefu lakini yani mpaka sasa hivi bado hajatujua. Kwani unajua sisi kama shoga zako tunapenda sana utani au?
Mwenzenu mimi nikitaka kuambia moyo wangu unakataa, lakini ngoja niwaambie tu. Mimi kuna mwanaume nampenda. Huyo mwanaume anatembea na mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi nina wivu, moyo wangu unaniuma sana. Kwa hiyo nimeweteni hapa, nilikuwa naombeni ushauri, tushauriane nifanyeje. Ndio maana nimewaita hapa.
Okay, sawa. Sikia nikwambie Queen. Mimi ndo rafiki yako. Nisikize kwa makini tu. Mimi hapa cha kusaidia wewe kuna mtaalamu.
Sikiliza. Mapenzi hayashauriwi. Sijui unaelewa? Alafu jambo la mapenzi lipo kwa huyo. Iwaje wewe umshauri? Hilo jambo inabidi libebe huyo. Kama mwenye maamuzi ni huyu, wewe hauna chochote cha kumshauri.
Pointi zako kila siku zile zile. Ndugu ongea, labda unaweza kuwa na pointi ya kunishawishi.
Ewa. Sasa sikia nikwambie Queen. Jambo langu lile lile. Tufanye mpango nikupeleke kwa mtaalamu. Yaani wewe ukienda huko mambo yote sawa.
Udugu, una pointi tena, una pointi ya swa. Kama nimempata huyo mwanaume nimemteka haswa, yuko hapa. Hicho ndicho nilikuwa nakisubiri. Unajua wanaume wengi hawajui, lakini sisi wanawake tukikaa kwenye mijadala kama hii, kuna pointi tunaongea za msingi. Huyo mwanaume pasipo kumwendea kwa mganga, nitabaki tu na moyo wangu unanisuta suta, unaniuma. Lakini kuna kila changu kila kitano ninacho kitakuwa kwa ajili ya matumizi ya huyo mwanaume, awe ndani ya moyo wangu.
Kwa hiyo Nurati unataka umpeleke huyu kwa mganga ili mambo yake yakamilike, si ndio? Na wewe unaamini kabisa ukienda kwa mtaalamu mambo yako yatakamilika, utampata mwanaume uliokuwa unamtaka, si ndio? Maisha yako hivyo ndugu zangu. Mungu yupo. Unaweza ukapiga goti chini ukamwomba Mungu kila kitu unachotaka na kukamilisha. Sio kwa waganga. Nyie bado mabinti wadogo sana. Mnaanza ushirikina mapema.
Sio mambo ya washirikina. Wewe mshirikina unamjua? Wewe mapenzi unayajua? Unajua maumivu ya mapenzi wewe? Eh? Au unajua tu muda wote twende kwa Mungu, twende kwa Mungu. Unaweza kainuka shoga yangu. Kabla sijatumia matumizi mengine ya hiyo pesa, inuka tu.
Ama kweli nimeamini mabinti wadogo ndio washirikina.
Kisasi, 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 kisasi. Watu wanauana kisasi, watu wanachinjana kisasi, watu wananuniana kisasi.
Sikiza.
Mazunda.
Eh?
Mazunda.
Eh?
Mazunda.
Eh?
Mbona mapema mkuu?
Na test gari kwanza kama ina mafuta.
Usikize mkuu wangu.
Ina shida. Mafuta yako. Ina shida. Mazunda.
Yeah?
Mazunda.
Kisasi, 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 kisasi,
Vipi mbona sasa sikuoni na shoga yako kweli?
kisasi,
Wewe acha udugu wangu.
kisasi.
Shoga yangu yule ushauri mimi ndio uniponza.
Watu wanauana kisasi, watu wanachinjana kisasi, watu wananuniana kisasi.
Yule udugu wangu ana bwana wake Mwenyekiti. Na huyo bwana wake ana mtu wake. Kwa hiyo ndo alituita mimi na Nurati tumpe ushauri. Nurati ndo akamshauri dada, kuna mtaalamu fulani twende tukafanye maplekeche. Wewe bwana utampata. Mimi nikamwambiaje? Dada, piga goti chini, muombe Mungu wako utafanya nini? Atakusaidia. He, ndo mpaka leo dada. Iko ndo kisa. Ataketa kunisikia.
Ila mlikuwa mnapendezana na rafiki yako.
Sikatai shogangu, hata asubuhi kanipigia simu mara hizo mara mbili, muda wenyewe wakati nakuja huku kanipigia simu nimsindikize huko bwana wake.
Mpeleke.
Wewe ushaanza hivyo. Aya sawa. Mimi ngoja ni mcheki, nikutane naye hapo kati, nimsindikize huko kwa bwana wake. Iko kitambaa kizuri sana nimekipenda. Kesho nitakuja kukichukua shoga yangu.
Aya.
Aya poa.
Kisasi, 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 kisasi. Watu wanauana kisasi, watu wanachinjana kisasi, watu wananuniana kisasi, watu wanauana kisasi, watu wanachinjana kisasi, watu wanachuniana kisasi, kisa, kisa. Unamtendea mtu mabaya, unajiona kwamba uko sawa, unawanyanyasa, unawaumiza. Unamtendea mtu mabaya, unajiona uko sawa, unachofanya leo kibaya kitakurudia.
Yani hapa dada, yani kama nimebeba roba la kilo 100, yani ninavyosikia mwili wa uchungu, yani unauma kweli kweli.
No. Pole sana.
Alafu nashangaa, ujue mimi nililala hapa kwenye kiti, lakini najikuta niko pale. Yaani kukosa wewe kuniamsha, si ningeamka saa ngapi? Kwa sababu mwili unauma sana.
Kaka pole. Kwani kaka hauna uadui wote na mtu?
Nikisema nikumbuke hivyo labda kuna mtu nimemkosea, hapana. Nadhani mwenyewe unafahamu dada yangu kwamba mimi ni mtu wa amani. Kitu kikubwa ambacho ninachokipenda mimi ni amani. Hakuna mtu yote ambaye nimemkosea. Ila najikuta tunapata mazuba kila siku. Mimi nimekuwa mtu wa kupigwa, nimekuwa mtu wa kunyang'anywa vitu vyangu ndani, nimekuwa yani, alafu sasa hivi vitu yani najikuta nimeingia kwenye chuki na watu tofauti tofauti. Unajua mimi dada mpaka dakika inachukiwa hadi na watoto. Sasa sijui watoto wanapewa sumu na wazazi wao, nachukiwa na wamama, nachukiwa na vijana wenzangu. Yani najikuta ni mtu ambaye nafanywa vitu ambavyo sijawahi, yani sina makosa na hivyo vitu. Siwezi nikaacha kitanda au nikaacha kiti eti nikaenda nikalala chini pale.
Ni kweli kaka, afu bado mapema sana. Ingekuwa usiku ningekwambia baba, usingizi umeanguka.
Kweli.
Lakini ni mapema. Alafu una maungaunga, eh?
Kia nikwambie kaka. Nataka nikwambie kitu ila ni siri.
Kusikiliza dada.
Wewe mtoto wa kiume. Kuna sehemu nataka nikupeleke. Hiyo sehemu kaka, nina imani nikikupeleka matatizo yako yote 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 yataisha.
Mimi dada yangu nitakushukuru. Tena nitakushukuru sana kwa sababu kama mwanzo uliamua unionyeshe ushirikiano wa kunisaidia, kunitoa sehemu ambapo nilikuwa tayari ilikuwa maisha yangu yanaweza kateketea, kama ulivyosema umenikuta kichwa kipo ndani ya maji. Kwa hiyo kunisaidia na kunifikisha nyumbani kwako, fahamu zimekuja kutoka kwenye uwanja wenu, ndo fahamu zangu zimenirudia. Lakini bado ulionyesha nia ya kuendelea kunisaidia na kuja kunitembelea, na bado unazidi kuona matukio bado yanaendelea. Lakini ukawa kwa kuwa hauhitaji niendelee kupata matatizo na tayari unataka kunionyesha njia sahihi ya kwenda kunisaidia, mimi nakuahidi dadangu, haitokuja kutokea nikaja kumwambia mtu yoyote, wallahi asubuhi.
Hiyo sehemu kuna mti mkubwa na pia unatakiwa uende peke yako. Yaani mimi mwenyewe tu nitakwambia pale, yani njia ile pale uende mwenyewe. Ila sasa usije ukamwambia yoyote kwamba nina safari nataka niende. Mpaka ile siku ndio niambia kaka leo nakupeleka. Tunaondoka, tunakwambia njia ile.
Nahisi kama umeshushwa ili uje unisaidie. Kwa hiyo nakuahidi kwamba haitokuja kujionyesha, sitokuja kumuonyesha mtu picha yoyote kama labda nimepewa maelekezo yoyote ya mimi kufika sehemu fulani. Sawa, na hiyo siri itabaki kuwa tu siri yangu, hilo kwamba nakuhakikishia. Lakini na mimi pia nakwambia, yaani kama nikija kuishinda hii vita ambayo nilikuwa nayo, nitakuandalia zawadi kubwa sana dada yangu. Yote dada yangu.
Sawa. Mimi ngoja niende nyumbani, maana nikuja kukuona mara moja hapa. Ngoja niende nyumbani na nikajipange pange ili siku nikija ukiona tu huu mguu nakupeleka.
Kisasi, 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 kisasi,
We binti, unachokifanya tumekijua. Unavaa viatu sio vyako. Ole wako.
kisasi, kisasi, kisasi,
Asalamu alaikum.
kisasi.
Wa alaikum salaam.
Naona. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam mganga.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Mama. Mama wewe.
Ndiyo mganga.
Samahani, naomba utoke kidogo nje. Haya, nenda kamsubirie. Atarudi sasa hivi eh? Kamsubirie tu mama. Hatari. Naona una matatizo makubwa sana.
Ndiyo mganga, mimi na matatizo makubwa.
Najua yote. Kuna mtu ambaye unampenda sana, alafu ni Muhindi, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Nywele zimeanzia hapa kwenda huku.
Mganga ndo huyo huyo naipenda.
Usinielekeze, nimeshajua kila kitu. Nitakusaidia,
Nitashukuru sana.
lakini kuna sharti. Utaweza?
Cheti gani?
Unaona hali ya barishi barishi, hali ya mvua mvua.
Ndiyo.
Sasa basi, kwa usalama wako na uzuri wako na mafanikio yako, unatakiwa ulale hapa. Emgeuka.
Nigeuke.
Barishi barishi, hali ya mvua mvua.
Ndio.
Sasa basi, kwa usalama wako na uzuri wako na mafanikio yako, unatakiwa ulale hapa.
Nilale hapa? Sijakuelewa. Yaani nilale hapa ili iweje?
Utakuwa umemsaidia kiti wangu, anaitwa Sharifu, na huyu muhindi wako alioanzia hapa nywele kwenda huku, utakuwa umempata kirahisi. Lakini ukinipinga, wallahi nakwambia haufiki nyumbani salama.
Mganga, maelezo yako yote ya mwanzo nimeyasikiliza, ulikuwa sawa. Nimevaa dera, nimevaa eleni. Lakini masuala ya kusema nilale hapa haiwezekani. Nikilala hapa na Sharifu ndio inasaidia nini?
Kwa hiyo umekuja kunijaribu, si ndio?
Sio hivyo mganga, masharti yako magumu mimi siyawezi. Angalia sharti lingine.
Sio magumu. Unatakiwa ulale na kiti wangu ili mambo yako yaende sawa. We binadamu mbona mbishi?
Wala hayo masharti yako siwezi kulala na kiti wako. Na tutaona utanifanyaje.
Kama utashindwa, nitakugeuza kiti moto au kuku.
Na maana kaondoka. Na angejichanganya kidogo tu. Angemjua leo mganga Mautamu ni nani. Ningemuonyesha kiduchu, yani kiduchu. Na mimba ya siku moja. Sharifa naye anaweza. Sema mtoto alhamdulillah, mashallah. Najua atakuja tu. Atakuja. Huyo. Ipo siku. Wacha!
Shoga yangu, yaliyonikuta huko, bora ulivyokuwa unaongea pointi zako za kuhusu ibada ningekusikiliza wewe. Yaliyonikuta ni makubwa, ni makubwa haswa.
Haya, umekutana nini tena huko?
Nimekutana na mganga, mganga mwenyewe mganga Mautamu, mganga mfupi, picha linaanza. Mganga anataka mimi nikaoge dawa kwake. Mganga anataka mimi nilale naye ndio tiba itimie. Huyo mganga kindemwa, kitoto kifupi hivi. Ushawahi kuonaga mganga mfupi? Yaani ni mganga afu ni mfupi, anamsaidia mtu mzima.
Lakini nawe umezidi. Toka mwanzo nilikwambia nisikilize mimi, mganga sio mtu wa kukusaidia. Piga goti chini muombe Mungu wako atakusaidia. Umeona yale kutokea?
Hivi wewe ushaenda hospitali ukiwa na mama yako, afu wewe ni bubu unasikiwa sasa uelezee shida yako, afu unaambia mama yako toka nje. Yaani kuongea kwa wakati huo uwezi. Sasa ndio yule mganga kamtoa udugu wangu mimi, badala ya udugu wangu anisaidia shida zangu, afu mimi ndo nabaki mule ndani aniogeshe dawa, akimaliza kuniogesha dawa tuondoke, ndio tiba inatimia. Hivi yule ni mganga? Yaani mpaka nashindwa kuongea.
Pole shoga yangu. Alafu hivi unajua tetesi zilizosambaa hapa mtaani?
Taarifa gani tena?
Queen, kuna watoto wamekuwa wachawi. Na inavyoonesha ni dhahiri kuwa kuna mbibi ndo anaingiza kwenye chama cha uchawi.